Umeokoka ila ulikuwa huna mahali pa kusali, ila baada ya mkutano umeamua nimepata kanisa langu sasa, na umekuja leo kanisani kwa sababu tu uliuona mkutano, na leo ukasema mimi hilo ndo kanisa langu, nimeamua hapo pawe kanisani kwangu. Naomba nikukaribishe na wewe uje hapa. Simama mahali ulipo tafadhali, tumshangilie Bwana kwa ajili yako, lakini tutaomba maombi maalum pia kwa ajili yako. Okay. Hawa ndio waliotokea leo. Haleluya. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Ila nahisi kuna watu wengine wageni wanaogopa kutoka. Sijajua sasa, sina uhakika. Nahisi. Sio wewe Bwana Yefta. Tunatuchanganya tu hapa. Tusimame kanisa, tumshukuru Mungu kwa ajili ya watu hawa ambao Bwana amewaunganisha na sisi. Haleluya. Baba, asante kwa sababu ya watoto wako hawa ambao umewaokoa wiki hii na umewaunganisha na sisi kuanzia leo Bwana, katika mikutano yetu hii. Wewe Bwana ulitembea, na wewe Bwana ukawahudumia, na wewe Bwana ukawaokoa. Asubuhi ya leo wamefika kanisani. Ninalibariki sana jina lako na kulitukuza. Ninalishangilia sana jina lako na kulihimidi. Nami ninaachilia mbaraka maalum wa madhabahu hii kwamba Bwana utawatendea mema na mkono wako wenye nguvu utakuwa juu ya maisha yao. Bwana, nyumba hii ikawe nyumba ya mkate kwao. Mahali hapa pakawe Betheli yao. Mahali hapa pakabebe neno la unabii kwa ajili ya maisha yao. Kila mahali ambapo walikuwa wamekwama Bwana wakakwamuliwe. Mahali ambapo walichoka Bwana wakaanze kusikia kuuishwa tena. Neema yako Mungu wa Israeli ikawe juu ya maisha yao. Mikono yao Mungu wa ajabu ikategemezwe. Na maisha yao Bwana yakauishwe mahali hapa. Nao Mungu wa Israeli wakaanze kukua hata wafikie kwenye kimo cha utimilifu wa Kristo. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninawabariki asubuhi ya leo, na baraka yao kwa Bwana ikatembee nao kila mahali watakapokwenda, katika jina la Yesu. Amen. Tumpe Bwana makofi na vigelegele. Asante sana ndugu yangu, karibu. Karibu sana binti yangu, karibu, karibu sana. Bwana akubariki sana. Haleluya. Jamani, Bwana asifiwe. Pigie Bwana makofi tena kwa ajili ya wale ambao wamefika. Haleluya. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili ya mkutano mzuri sana. Kwa kweli umekuwa mkutano wa ajabu. Watu wengine waliookoka, kuna mmoja aliniambia yeye anaishi Nyang'hwale, sehemu ya Nyijundu. Kwa nilimwambia leo aende kanisani na aniunganishe na mchungaji wake. Kuna yule kaka mwingine aliokoka pamoja na huyu anaitwa Gideoni. Yeye ameenda huko, ila wale wengine ninaomba tuende tuwafuatilie, tuombe nao, tuwatie moyo ili kwamba waweze kusimama. Shetani hataki mtu yoyote asimame. Bwana asifiwe sana. Niwashukuru sana ndugu yangu Obedi, Ana, Nie na Sara ambao wamekuwa baraka sana kwetu, wamekuja kila tulipowaita. Tumpigie Bwana makofi kwa ajili yao. Bwana asifiwe sana. Lakini leo tuna mama mchungaji Samuel Makala yuko hapa na mabinti zake. Ehe. Bwana. Huyo ndiye mama yake Katarina. Huyo ndiye mmemwona eh? Simama mama Katarina. Ni shida sana, wameamua. Nani ajuae kama wewe ni mama mkwe wa mtu humu ndani leo? Nani ajuae? Si unajua hamna mtu anayejua eh? Alafu unaweza ukawa umekaa kiasara hasara umesimama hivi, alafu watu wasema hamna yule mama alikuwa.
Kumbe umependeza kabisa, alafu mtu akasema hamna, mama mwenyewe yule. Tafadhali vijana wa kiume, unaweza ukapita ukatoa soda, ukagawa soda. Nani ajuaye kama kibali kinaweza kikatokea njiani huko?